Ngumi zinaruka. Kwa ungeongeza shata au hiyo inakufaa tu.
Sasa picha nyeusi.
Ha? Picha za kwa nyeusi.
Kwa shata iko 320.
300. Ah, 300 basi. Nani sasa? Na hiyo hapa challenge si ni 2.1.
2.8.
2.8.
Yaani hapo ningepata 50 ndio unyama.
50 ni unyama sasa ndio huo. Sasa 50.
Sina.
Ah.
Yaani nimeisahau Kigamboni.
Ha.
Inuka wewe.
Ha. Ha.
Ulikuwa la kumaliza.
Stop, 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 stop. Stop. Chio.
Mwisho.
Rudi nyuma.
Okay, box.
Jamaa shatoka.
Wewe ona ngumi tu kuta.
Stop.
Hakikisha uone. Safi, baki hapo hapo. Baki hapo hapo stop. Baki hapo hapo stop.
Mwisho wa raundi ya tatu.
Piga weka. Weka. Weka huko na weka. Hamna huruma kile huko na weka.
Stop, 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 stop. Weka. Stop. Sema stop. Twende box.
Weka hapo. Safi.
Mbona mshikashika mwenzio huyo?
Kachoka.
Ah. Sasa surrender tu. Tamtoa moja sio. Sasa maliza pambano. Sikia kutembea. Sikia kutembea.
Mwisho wa raundi ya nne. Yes, Emmanuel Elias Nasibu Msongwe wajiandae baada ya pambano hili. Lakini kumbuka pia kuna burudani nyingi sana leo, usiku wa leo. Tunasema kwamba kataa unyonge, usikubali kuwa mnyonge. Okay.
Raundi ya nne.
Ah, kumbe raundi nne tu, si ndio? Raundi nne.
Raundi zote nne zimekamilika. Kinachofuata sasa ni kusikia uamuzi wa majaji, nani leo ataweza kuibuka kuwa mshindi.
Ametoa maksi 38 kwa 33. Saidi Mkonde yeye ametoa 38 kwa 35. Sakwe Mtulia yeye ametoa 38 kwa 35. Hivyo basi kwa mantiki hiyo mshindi wetu kutokana na majibu ya majaji kutoka Red Corner Shabani Sefu.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine miladi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.